Mbeya 2019. Tusome maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 20 na 21. Yameandikwa, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Tufumbe macho tuombe. Baba uliye mwema uketiye juu mbinguni, asante kwa ajili ya jioni ya leo kutuweka mahali hapa na mahali pengine popote. Baba, endelea kutuhuisha na kutufundisha kupitia maandiko matakatifu haya ambayo tumekuwa tukiyapata ukimtumia mtumishi wako Mchungaji Kenani Abraham Mwasomola. Tufundishe, tufunze Baba, ili tujue mapenzi yako na tukafahamu kwamba hapa sio kwetu, tunahitaji kuja kwako Baba. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu, amen.
Tumekaribia nyumbani Mbeya 2019. Karibuni kwenye mikutano ya pekee ya Tumekaribia Nyumbani. Jana tulikuwa na somo la pekee kuhusu ubatizo. Wangapi jana hawakuwepo? Mkono juu katika ukumbi ambao hawakuwepo jana, hawakuwepo. Hawakuwepo kabisa. Sasa kwa kweli jana bahati mbaya sisi hatukuwepo. Hakumbe ni wengi. Jana tulikuwa na somo la pekee linalohusu ubatizo. Na tukaangalia ndani ya Biblia. Hapa ni Biblia tu. Maneno ya watu, mpaka ya watu hapa hayana nafasi. Hapa ni Biblia pekee yake. Ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha majini, kutoswa ndani ya maji. Kuna ubatizo wa kunyunyiza, ubatizo wa kuruka moto, ubatizo wa kutembea kwenye makaa ya mawe, na ubatizo wa aina mbalimbali. Makaa ya moto kabisa unatembea juu yake. Lakini ubatizo wa Biblia ni mmoja tu, kuzamishwa ndani ya maji. Ubatizo mwingine wote unaweza kufanyika ni mapokeo ya wanadamu. Sisi hatuna habari na huo. Jana watu wengi wamefanya maamuzi ya kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Jana hiyo wengi wamefanya maamuzi ya kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Kule Mbalizi, mtaa wa Mbalizi, wameamua tu kubatizwa na mchungaji ataenda kubatiza huko, amekuwa assigned tayari. Kule Kahama taarifa imetujia ya kwamba watu 30 ambao walikuwa wanafuatilia mikutano kwa karibu na mpaka leo wanafuatilia kwa karibu sana, watu 30 wameamua kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Naamini ya kwamba tutaendelea kupata taarifa kutoka sehemu mbalimbali, vituo mbalimbali vya nyumbani, vya makanisani na hali kadhalika, watu ambao wako tayari kubatizwa. Nikisema kwamba kuna wengine ambao wako peke yao sehemu kama za Zanzibar huko, za Mafia huko, labda Lindi huko, Kigoma, Tabora, uko peke yako ndani ya nyumba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, uko peke yako na hujui ya kwamba hivi nitaenda wapi nibatizwe kama Yesu alibatizwa? Hivi nitasali wapi siku ya Sabato kama Yesu alivyosali siku ya Sabato, na ndio amri yake? Namba hiyo ya simu inayopita chini hapo, piga simu hiyo, watu wa studio watakuelekeza ni wapi ukapate msaada upate kubatizwa, ni wapi uende kusali. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, hauko peke yako, uko pamoja na sisi. Tumia simu hapo chini kwa shida yote unayopata, ukitaka mahali pa kusali au kubatizwa. Lakini leo tunaangalia somo lingine la pekee, hukumu ya uchunguzi au hukumu ya upelelezi. Hiyo inaendelea mbinguni. Kabla ya watu wa Mungu kuruhusiwa kuingia nyumbani, kabla ya kuingia mbinguni kama Henoko alivyoingia mbinguni, kabla ya kuingia mbinguni kama Elia na Musa alivyoingia mbinguni, kuna kazi kubwa na ya pekee ya kuchunguza maisha, kuangalia maisha yao kama wanastahili hao watu wa Mungu, kama wanastahili kuingia mbinguni na kuishi milele au la. Lazima wachunguzwe. Kuna wakati fulani kwa na shida na mtu mmoja, ana cheo chake kubwa sana pale airport, Nyerere International Airport. Sasa nikaenda hapo, nikaingia geti ya kwanza, wakanichunguza chunguza, nafikiri ni mtu mkubwa kwao, wakanichunguza kweli kweli, wakanishika shika, nikasema basi imeisha. Nikaenda mahali pengine tena, akasema njoo mzee hapa tena, wakaanza kunichunguza tena kana kwamba sijachunguzwa huko. Halafu na sasa nimemaliza. Kwenda mahali pengine, mzee simama hapa tena. Wananichunguza tena, wanapitisha vitu pi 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 pi. Jamani, mwisho nikasikia sasa wananisumbua. Nikasema sasa sikilizeni. Msikilize.
Mnanichunguza namna hii mimi ili kuingia hapa tu? Hata Mungu wa mbinguni anawapeleleza, nini anawachunguza kama mtafaa kuingia mbinguni huko au la. Mzee sasa sawa sawa mzee, sasa mwisho sasa nikaingia ndani nikaongea na mtu kwa muda wa kutosha, alafu baadaye nikatoka. Kabla watu wa Mungu hawajaingia mbinguni, mtu yeyote ajenge mbinguni ni lazima kwanza achunguzwe tabia yake, maisha yake, kwamba huyu mtu anastahili kuingia mbinguni au hastahili. Mwenendo wake, je, uko sawasawa na kile Mungu anachokisema au haiko sawasawa? Kila mtu atachunguzwa peke yake na kwa makini sana. Kila mtu katika ile hukumu ya mbinguni hatuingii kama kundi, kwamba sasa kundi hili hapa na askofu wao na mchungaji wao, mzee wa kanisa, hawa wanaingia. Sasa tumekuja tuchunguze. Kila mtu peke yake atasimama mbele ya kiti cha enzi, mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kila mtu. Hatusimami kama mume na mke. Maana kuna wengine sasa kwamba sasa jana tulijifunza habari ya ubatizo, tukajifunza habari ya Sabato, ngoja kwanza nikamuulize mke wangu, je, atakubaliana na hilo? Hilo kwa Mungu haliko. Ni wewe mwenyewe uko responsible na maisha yako mbele za Mungu. Hatuhukumiwi kama familia au kama kikundi cha watu, tunahukumiwa mtu mmoja mmoja. Majina yasiyostahili kuingia mbinguni kwa sababu hawafuati kanuni za mbinguni, hawataruhusiwa kuingia. Wote wale ambao wameweka Biblia pembeni hapo, wanafuata mapokeo ya wanadamu, mafundisho ambayo hayakujengwa neno la Mungu, yaliyo kinyume neno la Mungu, hao hawataruhusiwa kuingia mbinguni, hawataruhusiwa. Kama vile walivyoweka pembeni Biblia, nao wataweka pembeni. Sasa kama mtu hajaingia, hajaruhusiwa kuingia mbinguni, ataingia wapi? Ninawaulizeni, ataingia wapi? Mbona mnamunya maneno? Semeni kwa ujasiri, wataingia wapi? Kumbe watu wanalijua kwamba liko jehanamu, eh? Kuna sehemu mbili tu za kuingia, mbinguni au wapi? Jehanamu. Na wewe mwenyewe ndio unachagua, Mungu hakuchagulii. Wewe mwenyewe unamfanya maamuzi kwamba mimi ninafaa kwenda jehanamu. Na Mungu anaheshimu uamuzi wa mtu, kama Yuda Iskariot. Yuda Iskariot alifanya maamuzi yake akasema hii ndio njia sahihi, Mungu akaheshimu. Kwa hiyo sasa Yuda Iskariot PO Box jehanamu kupitia uchaguzi wake, na atachomeka kweli. Na wengi wale wanaokataa Biblia, wanakataa mafunzo ya Biblia, wanafuata mafunzo ya wanadamu, wako njiani, wako nyuma ya nani, ya Yuda Iskariot. Yeye ndio head prefect wao kuelekea kule wapi, ndio kiranja mkuu. Ibilisi mwenyewe ndio mwalimu mkuu, lakini hii kiranja ni yeye, maana wameamua. Lakini kwa nini uende jehanamu wakati una nafasi ya kufanya maamuzi ya kuingia mbinguni tena uishi milele? Kwa nini? Sema, lakini wale wanaokubaliana na neno la Mungu wao wataruhusiwa kuingia mbinguni. Wale wanaokubaliana na neno la Mungu wataruhusiwa kuingia mbinguni. Kazi hiyo ya uchunguzi, kazi ya hukumu ya uchunguzi imekwisha kuanza, kama Nabii Danieli anavyosema. Nabii Danieli aliona katika maono ya usiku. Biblia inasema ya kwamba nikatazama, Danieli anasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, tabia ya Mungu safi nje na ndani. Mungu yeye nje na ndani ni nuru tupu, hakuna giza hata kidogo. Anasema mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi, nyeupe pepepe. Kwa lugha nyingine ni mvi zile ambazo huoni hata Hata kanywele keusi kamoja haka, zote nyeupe. Maana yake nini hiyo? Inaonyesha kwamba Mungu ana hekima yote. God is omniscient. He is omnipotent, omniscient, omnipresent. Yeye Mungu ana hekima yote. Anajua yaliyopita, anajua yaliyopo, anajua yajayo. Peke yake. Malaika sio omniscient. Wanadamu sio omniscient. Hatuna hekima yote sisi. Hatuna. Lakini Mungu ana hekima yote. Ndio maana nywele zake zimekuwa nyeupe pe pe pe. Na tena tunaambia kwamba hata mzee mwenye mvi mfanye nini? Mzee mwenye mvi mfanyie nini? Mheshimu mzee mwenye mvi. Nashangaa na wazee wengine, yani kizazi kimeharibika. Kizazi hakifai. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mvi ziko kichwani huku nazo zinachelewa. Nitaka ziwe nyeupe pe kama karatasi zote. Lakini wazee wengine Mungu amewaheshimu kabisa, wamepewa muda mrefu, wameona vitu vingi, wamepewa mvi, wanakwenda kuchukua masizi wanapaka kichwani tena. Sasa nashindwa kuelewa kwamba sasa wewe, yani Mungu amekuheshimu unapaka masizi tena kichwani. Kwa nini? Kuna wa mama masisi yamejaa wapi? Kichwani. Na wazee unashangaa kwamba ndevu nazo wameweka nini? Masisi ndevu namna hii. Ole wake sasa, jasho limetoka, jua limewaka huko Dar es Salaam huko. Unakuta masisi yanatiririka pamoja kuja kwenye shati namna hii sasa. Mimi sina habari na hiyo. Mimi naziombea mvi zizidi. Zizidi kabisa. Kwa hiyo ile kichwa cheupe pepepe ni hekima ya Mungu. Atahukumu wanadamu bila kukosea hata kidogo. Tunaambiwa kwamba kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. 10,000 maelfu elfu plus 10,000 mara 10,000. Enzi hizo 10,000 ilikuwa ndio namba ya juu sana. Sasa hivi namba ya juu ni ipi hiyo? Trilioni. Ingekuwa ndio akasema maelfu elfu, halafu na trilioni mara trilioni wakamtumikia. Idadi ya malaika ni billions. Idadi ya malaika ni billions. Na Danieli alipoangalia katika maono ya usiku akawaona hao malaika sasa wakati hukumu imewekwa. Hao malaika wanakuja mbele ya kiti cha hukumu pale, wakasimama hapo na hukumu ikawekwa, vitabu vikafanya nini? Vikafunguliwa. Mjumbe wa Mungu Mtume Petro anasema hivi, Petro wa kwanza, ile nilisoma ilikuwa Danieli 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Lakini Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Mtume Petro anasema kwamba kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu. Inaanza kwa watu wale ambao kwamba sisi tunamwamini Yesu Kristo, sisi tunampenda Yesu Kristo, sisi tunamtumikia Yesu Kristo, sawa sawa. Lakini sasa itabidi kwanza wachunguze kwamba lakini hii hawa watu wanaokiri kwamba muamini Yesu Kristo ni kweli ndivyo alivyo? Watashangaa, inashangaza kwamba mtu anasema muamini Yesu Kristo, lakini huko ndani huko moyoni huko, unajua dini haiko nje, iko ndani. Dini iko kwenye ubongo huu wa mbele hapo. Mtu atajifanya ana dini lakini moyoni kumbe sio. Huko Mungu yeye hahangaiki na haya ya nje, haya hahangaiki. Yeye anahangaika na ya ndani. Hayo kuje, huyu mtu vile anavyokiri ndivyo alivyo. Sasa kama hukumu inaanza kwa watu wa Mungu wanaoamini Mungu, wanamkiri Yesu Kristo, hao wengine hao watu wasiomwamini hao wenye dhambi hao, Biblia inasema hivyo. Mimi siwaita sema asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
Huyo mlevi huyo ataonekana wapi? Huyo mzinzi huyo ataonekana wapi? Huyo mchawi ataonekana, huyo fisadi, huyo mla rushwa huyo ataonekana wapi? Je, kwenye hukumu atashinda huyo mwenye dhambi ataonekana wapi? Jua tu kwamba hukumu imekwisha kuanza. Sasa kwamba katika Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote wanaume na wanawake, ndugu msikilizaji, mtazamaji, mahali popote pale ulipo, huko Kahama, huko Bariadi, huko Maswa, Shinyanga, Tinda Buligi, Longaloniga, Meatu, huko Kyela, huko Tenende, huko Bakwale, huko Tunduru, huko. Sikia saa kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri aliyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Sisi wote tutasimama, kila mmoja simama peke yako mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili mtu apokee malipo, apokee mshahara. Na kwa bahati si nzuri, au nafikiri ni bahati nzuri tu, kuna mishahara miwili tu, sio zaidi hapa. Mshahara mmoja wa kwanza ni uzima wa milele, na mshahara wa pili ni nini? Isemeni kwa nguvu, mbona sema kidogo? Mauti ya nini? Ya milele. Wale wote walioishi sawa sawa na maagizo ya Mungu, uzima wa milele. Lakini wale wote walioishi sawa sawa na mapokeo ya wanadamu, mafundisho ya wanadamu ambayo ya kinyume na Mungu, yako nje ya Biblia, nao wapate mauti ya milele. Najua watu wanaweza kuwasipenda jambo hili, lakini ndio kweli huu. Pendo ni kweli wa Biblia. Biblia inasema kwamba katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 tunaambiwa hivi. Nasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na vitabu vikafunguliwa. Sasa ndipo wengine wanasema kwamba unaona, kumbe wafu wako mbinguni. Aliwaona wamesimama mbele ya nini? Kiti cha enzi. Si una habari ya kwamba kesi yako inaweza ikawa inaendeshwa Marekani, lakini hujaenda huko. Yale yaliyoandikwa kwenye vitabu, jinsi ulivyojieleza, watasoma huko Marekani, huko wanasheria watasoma sema no, huyu mtu ameonewa, hii si wa kumtendea haki huyu. Ukweli ndio huu. Ukahukumiwa kulingana na yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu, kwenye mafaili. Nao wafu wanasimama mbele ya kiti cha enzi ya mbinguni kwa vitabu, kwa yale yaliandikwa kuhusu wao ndani ya vitabu. Sasa vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Hapa haponi mtu, hapa mtu haponi, kwamba labda ukifa utahukumiwa tu, lazima. Kwa nini? Sikia katika Malaki 3:16. Malaki 3:16 Biblia inasema hivi: ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kutafakari jina lake. Hakuna vitabu vitatu. Ninajua watu tunajua sana kitabu cha uzima na kitabu cha mauti, lakini kiko kitabu cha tatu kinaitwa kitabu cha ukumbusho, ambapo taarifa zote za matendo ya mwanadamu zinaandikwa zote. Na kwa taarifa yako, kila mwanadamu ana malaika wa Mungu. Tangu umezaliwa mpaka siku ya kufa unaye malaika ambaye unaongozana naye kila kona, na kazi yake yeye Kwanza ni ulinzi, ada kulinda kwamba huenda siku moja huyo mtu atafanya maamuzi amrudie Mungu wa mbinguni. Huenda, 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 huenda. Mwisho utaruhusiwa tu na uende sasa, maana huyu mtu amefanya shingo kuwa ngumu. Lakini pia wanaandika taarifa za maisha yako ya kila siku. Maneno unapozungumza wili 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 tayari naandika tu. Ukinyamaza naye amenyamaza. Ukinyamaza na anafanya nini? Anyamaza. Alafu kwa bahati mbaya tena hata mawazo yetu wanayasoma, wanajua nini unawaza. Kinaandikwa tu. Kile kinaandikwa tu hapo tu. Ibilisi yeye sasa hivi ndio hajui mawazo yetu. Hajui kwa sababu alinyang'anywa uwezo, alinyang'anywa. Kabla ya kuanguka katika dhambi angejua mawazo yao. Lakini alipoanguka Ibilisi na kutupa chini, amenyang'anywa uwezo huo. Kwa hiyo yeye hajui kinachoendelea kwenye akili. Ila yeye ni mwana saikolojia, anaangalia na kuangalia mambo yako. Maana kwa muda wa miaka 6,000 yeye yuko hapa duniani. Kwa hiyo amesoma, anatuelewa kabisa. Akiangalia anaona kwamba unakutana na mwanamke. Hujambo? Sijambo. Basi siku nyingi nzuri tu. Uko mzima mzima sana. Asante, kwa heri. Unaenda ukiangalia sema, ehe, bila shaka huyu mtu anampenda huyu. Bila shaka anafanya nini? Anampenda. Anaanza huyo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Baadaye sasa kumbe amekubali tayari. Piga mrusi. Fiu, sema. Tayari, tayari amegusa kwenye usizi tayari. Hajui mawazo yetu, yeye tu anasoma kile jinsi muonekano wetu jinsi ulivyo. Anaangalia huyu mtu anakuangalia sasa kwa yuko kwenye shamba la mtu pale, anaangalia miwa ya mtu, anaangalia. Halafu baadaye anaanza kuangalia kwamba sijui kama, halafu anarudi anaangalia tena, anaangalia. Anasema huyu jamaa anataka kuiba miwa hii. Anataka kusema, wewe usijali. Fanya upesi upesi, fanya upesi upesi. Kata kata. Kwa hiyo chwa chwa chwa. Alafu kule anamchochea mwingine tena kule. Kuna mtu anafanya nini? Nenda upesi shambani, kuna mtu anafanya anaiba. Anakuja tena kaka kaka. Piga huyu mpaka muue hapo. Ndio kazi anayofanya hii. Yeye ni mwana saikolojia tu, anadili na sisi psychologically. Basi. Lakini malaika wa Mungu wao wanajua unachokiwaza. Wanakielewa kwa undani kabisa. Nacho wanakiandika hapo kwenye kitabu cha kumbukumbu. Na sasa kama Mungu angeondoa kapazia kale kadogo tu, kuna kapazia kadogo sana, kapazia kadogo mno kanaotenganisha vinavyoonekana na visivyoonekana. Angeondoa kapazia kale tu kidogo namna hii, halafu umuone malaika amesimama mbele yako, anaandika kila unachokitenda, unachokisema, naandika. Ungeongea maneno mangapi siku hiyo? Au ungesema maneno mangapi? Wengi hapa tungekuwa hatuongei, kimya tu. Bwana hujambo, maana unaogopa hata kusalimia kwa mimi, inaweza kuwa dhambi pia hii. Unanyamaza kimya. Lakini kwa kuwa sasa hatuwaoni maneno chungu kwa siku wengine sio 12,000 na umbea ndani humo na uongo ndani humo humo na kufundisha mambo ambayo ni kinyume na kwa ajili ya faida yetu. Nishawaambia majuzi kwamba siku hizi dini ni faida, si mna habari eh? Dini ni faida. Ni biashara. Wengine wameifanya dini kuwa ni biashara. Na ukitaka dini iwe biashara, rahisisha mambo. Usifanye kuwa magumu. Waambie tu watu kwamba njoni siku ya ibada, waimbe sada, wapige makofi, halafu kwamba pombe unakunywa ila usilewe. Usilewe. Unaweza kanywa bia mbili zinatosha. Kwa hiyo utakuta watu wamefanya nini? Wamekuja hapo kanisani sasa. Wakija 1000 hapo au wakija 500, wakija 200, kila mtu akatoa, wakija 200, kila mtu akatoa laki 1000 1000, ni shilingi ngapi hizo? Shilingi ngapi hizo? Semeni. 200,000 kwa majuma manne, 800,000. Msimamo tayari wa maisha. Hao wote watahukumiwa kwa kudanganya watu. Tena watapigwa.
Kwa dhambi za watu wengine waliowadanganya, pamoja kwa nao watapotea. Sikia Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 8, Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 8, 6 mpaka 8, nasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Hutaona malaika akipita huko angani akiruka huko. Hapa angelos, hapa malaika huyo hapa, ile lugha ya wenzetu ni angelos. Angelos maana yake ni mjumbe.